Israel imezidisha operesheni yake ya kijeshi nchini Lebanon katika muda wa saa chache zilizopita, ikisema imeshambulia maeneo kadhaa ya Hizbullah. Mashambulizi ya anga yanayoendelea nchini Israel huenda tayari yamewalazimisha watu milioni 1 kuyakimbia makazi yao kote nchini Lebanon. Wizara ya afya ya Lebanon imeripoti zaidi ya watu 50 kuuawa katika mashambulizi ya Jumapili. Katika hatua nyingine, Israel imesema imefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya maeneo ya kijeshi ya kundi la Houthi linaloungwa mkono na Iran nchini Yemen. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Jeshi la Israeli pia lilifanya mashambulizi ya anga katika eneo linalodhibitiwa na Wahuthi nchini Yemen na kushambulia mitambo ya umeme ya bandari ya Ras Isa na Hudaida. Picha za video zilionyesha mlipuko mkubwa katika bandari hiyo. Israeli inasema ililenga maeneo hayo kujaribu kujibu mashambulizi ya makombora hivi karibuni kutoka kwa Wahuthi pamoja na kuharibu vituo vinavyotumiwa kusafirisha silaha za Iran. Vyombo vya habari vya Houthi vinaripoti kwamba watu wanne waliuawa. Siku ya Ijumaa, Israel ilisema wanachama 20 waandamizi wa Hezbollah waliuawa pamoja na kiongozi wao Hassan Nasrallah. Mchambuzi wa masuala ya kijeshi na jenerali mstaafu wa jeshi la Lebanon Khalil Helou anasema idadi kubwa ya watu waliuawa katika shambulio na kiongozi huyo wa Hezbollah Hassan Nasrallah.
We assume that the persons who died with Hassan Nasrallah in the strike of Israel 2 days ago, all of them are first rank, and the others, if they are still alive, are hiding for the time being.
Tunasikia kwamba watu waliouawa pamoja na Hassan Nasrallah katika mashambulio ya Israeli siku mbili zilizopita, wengi wao wapo katika mazingira magumu, na wengine kama bado wapo hai, basi wamejificha kwa wakati huu.
Hezbollah imethibitisha siku ya Jumapili kwamba kamanda wa ngazi ya juu wa jeshi Ali Karaki na kiongozi mwingine Sheikh Nabil Kauk pia waliuawa katika mashambulio ya anga ya Israel. Waziri Mkuu wa Lebanon anasema mashambulizi hayo ya anga yamewalazimisha watu kukimbia kutoka Beirut na maeneo mengine ya nchi hiyo ikiwemo katika mpaka wa kusini. Mamlaka za eneo hilo zinahangaika kusaidia kila mmoja mwenye uhitaji, huku makazi na hospitali zikikabiliwa na shinikizo kubwa. Hofu ya kimataifa ya kuzuka kwa mzozo mkubwa katika Mashariki ya Kati inazidi kuongezeka. Marekani inaonya Israel dhidi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na Hezbollah au Iran, ikisema mzozo mkubwa utawacha Waisraeli wakishindwa kurejea majumbani mwao, hasa eneo la kaskazini. Mapigano hayo ya mpakani yaliyoongezeka Oktoba 8 mwaka uliopita, siku moja tu baada ya shambulio la Israeli lililofanywa na watu wenye silaha wa Hamas kutoka ukanda wa Gaza, wakati Hezbollah nayo iliposhambulia maeneo ya Israeli kwa kuunga mkono wa Palestina. Tangu wakati huo, maelfu ya watu ikiwa ni pamoja na wapiganaji wengi wa Hezbollah wameuawa huku wengine wakiyakimbia makazi yao.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Naam, na kama ulivyosikia katika taarifa yetu kuu, Israel inasema imefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya Yemen yakilenga kile inachokiita ngome ya wanamgambo wa Houthi, huku Lebanoni inasema makumi ya watu wameuawa siku ya Jumapili kutokana na shambulio la Israel. Mgogoro ulioanza baina ya Israel dhidi ya Hamas sasa unaelekea katika maeneo mengine ya Mashariki ya Kati. Hii tafsiri yake ni nini? Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahman akiwa Ujerumani.
Huu ni mwendelezo wa mkakati wa Israel chini ya serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye ni serikali ya mrengo wa kulia ya siasa kali za kizalendo. Ni kweli baada ya Gaza, hivi sasa Israel inaonekana inajikita pia huko Lebanon, kwa sababu Hamas na Hezbollah ndio umekuwa mwiba mkubwa kwa Israel kwa kipindi kirefu, na hivi sasa inaelekea kwamba serikali ya Netanyahu imeamua kuchukua hatua hizo ili kukabiliana na kitisho kikubwa inachokiona na hali kadhalika kufikia ule mkakati wake ambao unaelezwa kuwa azma yake kubwa ni kuliangamiza kabisa kundi la Hamas na hali kadhalika Hezbollah huko nchini Lebanon.
Katika mapambano, Israel itaweza kukabiliana na mashambulizi kutoka pande zote hizo mbili?
Katika hali hii ya sasa, hali ni tofauti, mambo yamebadilika. Hivi sasa yule mwenye nguvu anaonekana kuwa ni Israel peke yake. Israel imedhihirisha kuwa ndio nguvu pekee yenye nguvu kubwa zaidi ya kijeshi kuliko wapinzani wake wote katika eneo la Mashariki ya Kati. Na nikizungumzia juu ya wapinzani, sio tu makundi haya Hamas, Hezbollah, Houthi kule Yemen, lakini pia ni pamoja na Iran ambayo ndiyo mshirika mkubwa inayoipa silaha pamoja na uungaji mkono mwingine makundi haya niliyoyataja.
Tumeona taarifa ya wanamgambo wa Houthi wakisema walijaribu kuilenga ndege ya Netanyahu ilipokuwa ikitua Tel Aviv licha Ya kombora lao kuharibiwa. Sasa jaribio hili linatoa ama linatuma ujumbe gani haswa?
Ujumbe uliopo ni kwamba mapigano haya hayana sura ya kuweza kumalizika haraka. Tunaona kuwa kitisho kiliopo kikubwa ni haijulikani kipi kitakachofuata, kwa sababu Iran imesema kwamba mauaji ya Nasrallah hayatokwenda bure na kuwa kisasi kitalipizwa. Lakini tukirudi nyuma ni kwamba tamko kama hilo lilitolewa wakati kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh alipouawa katika shambulio kule mjini Teheran, mji mkuu wa Iran, lakini hakuna kilichotokea baada ya hapo, na nguvu za Israel zimezidi kuonekana kuwa kubwa zaidi. Kile ambacho walimwengu kinawatia wasiwasi na wengi wanajiuliza, ambao wanapenda kuona amani inarudi katika eneo la Mashariki ya Kati, ni kipi kitafuata baada ya wimbi hili la mauaji?
Licha ya hayo, tuchambue kidogo juu ya mbinu ya Israel kuendelea kuwaua viongozi wakuu wa makundi haya ya wanamgambo. Je, kunapunguza nguvu zao ama ndio mgogoro unaendelea kukua zaidi?
Hili kwa kweli lina ncha mbili kufuatana matukio haya tuliyoyashuhudia hivi sasa, ambapo kiongozi wa Hamas aliuawa Haniyeh, na hali kadhalika Nasrallah hivi sasa kiongozi wa Hizbullah nayo yamemfika hayo hayo. Lakini tukirudi nyuma katika miaka ya hivi karibuni, tumekuwa tukishuhudia kwamba Israel imeamua kuchukua hatua kali na kuwaandama viongozi sio tu wa Hamas, lakini hata uongozi wa juu wa chama cha Hizbullah linaloitwa kuwa ni jeshi la Washia nchini Lebanon. Lakini tukiangalia historia ya mgogoro huu, mauaji haya yanayofanywa na Israel hayakuanza leo. Kiongozi wa Hamas Sheikh Yassin aliuawa katika shambulio la Israel huko Gaza hapo kabla. Hali kadhalika kumekuweko na mauaji ambayo tumekuwa tukiyashuhudia ya viongozi mbalimbali wa Hizbullah kuanzia Beirut, Damascus huko Syria. Pia historia inaonyesha kwamba Israel imekuwa ikiyafanya hayo, kwa sababu tusisahau lile shambulio lililofanyika katika mji mkuu wa Tunis, ambapo aliyekuwa mtu wa pili katika chama cha Fatah, chama kikuu katika ule muungano wa chama kikuu cha ukombozi wa Palestina PLO, ambaye ni Abu Jihad, aliuawa na makamando wa Kiisraeli nchini Tunisia. Mauaji haya tulikuwa tukiyaona yakitokea kwa nadra, baada ya muda mrefu yanatokea mauaji ya kiongozi wa Kipalestina au yanatokea mauaji kwa upande wa maadui wa Israel, Lebanon na Syria. Lakini sasa tunaiona kwamba hii ni kasi moja kwa moja inadhihirisha kwamba ni mkakati ambao sasa Israel inauchukua tena kwa kutumia silaha za kisasa, silaha kali ambazo zinaonekana kuwa ni udhaifu kwa maadui zake walioko katika Mashariki ya Kati ikiwemo Iran. Swali kubwa linaloulizwa, Regina, ni kwamba je, Israel ina kiburi cha aina gani? Na nikisema Israel nakusudia serikali Netanyahu kuweza kuzitumia silaha hizo, na baadaye tunashuhudia kusikia taarifa kutoka Marekani kwamba Israel imechukua hatua hiyo bila ya kuiarifu Marekani na mapema. Lakini kinachoshangaza ni kwamba vipi Israel inaweza kuchukua hatua hiyo na kuwa na kiburi mbele ya Marekani ambaye ndiye mshirika mkubwa anaipatia Israel silaha pamoja na msaada wa kiuchumi kuweza kuliimarisha taifa hilo.
Mohamed, ipi haswa ni njia sahihi na mwafaka ili kumaliza mzozo huu ambao bila shaka umeviteka vyombo vya habari duniani kwa sasa?
Kwa kile kinachoonekana kwa pande zote mbili, mimi nauita ugaidi kwa sababu njia inayotumiwa ni njia ambayo inakiuka sheria za kimataifa. Lakini kwa upande mwingine utaona kwamba mmoja ndiye mwenye nguvu zaidi dhidi ya mwingine. Tumekuwa tukisema kwamba tatizo hili limeanzia Oktoba 7 mwaka jana, lakini kwa hakika halikuanzia Oktoba 7, limeanzia mwaka 1948 baada ya kuundwa dola ya Israel na Wapalestina kunyimwa ardhi yao. Ni vigumu kutabiri suluhisho liko wapi, ingawa suluhisho ni rahisi, ni kwamba jumuiya ya kimataifa, nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani na China na Urusi kwa upande mwingine, zikiwa ni nchi tano zinazounda Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na zenye kura ya turufu, bado hazina dhamira ya dhati kulitafutia suluhisho tatizo la Mashariki ya Kati. Na kiburi cha Israel bila shaka kinatokana na kile ninachokiona mimi kwamba si udhaifu tu wa mataifa ya Kiarabu pamoja na Iran, na Israel hivi sasa imejitokeza kuwa ndiyo yenye sauti ya kusema nini kifanyike, na hata nchi hizi za magharibi zikiwa zinatoa kauli za Kile kinachofanyika kiangalia kwa dhati, hazina dhamira ya kweli ya kukemea hicho kinachofanyika. Kimeipa Israel kiburi ya kuweza kufanya chochote inachokitaka.
Nam ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahman akiwa nchini Ujerumani akihitimisha mazungumzo nami.